Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwani fillah, tukiendelea na msururu wa darsa yetu tukiangazia sababu za kumsaidia mtu kupata khushu' ndani ya sala, na tukaeleza pia umuhimu wa khushu' ndani ya sala. Ni kama mwanadamu, ikiwa hauna roho wewe ni maiti wazikwa. Kadhalika swala yako, khushu' ndo kila kitu. Ikikosekana khushu' hauna swala, swala yako haina kitu. Na khushu' ni moyo wa mtu kuwa pale na akili yake kuwa pale. Na katika msururu wa darsa hii tumejaribu kuangazia sababu ambazo zinapelekea mtu kukosa khushu' ndani ya swala. Kadhalika tumeweza kuangazia sababu ambazo zinamsaidia mtu kupata khushu' ndani ya swala. Na leo tutataja miongoni mwa sababu hizo, na tulisema ni kitabu cha Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, ametaja sababu 33, na leo tutaangazia sababu moja katika njia ambayo itakayokusaidia uweze kupata khushu' ndani ya swala: alisti'adhatu billahi minash shaitani rrajim, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na shari za sheitani na kumwomba kuhifadhi kutokana na maafa yake. Na hasatan mmoja wetu anaposwali, hakuna wakati shetani hujaribu kumshughulisha kama vile mmoja wetu anapojaribu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya ibada. Ulama wanasema ash-shaytanu aduwwun lana, shetani ni adui yetu. Wa min adawatihi qiyamuhu bilwaswasati lilmusalli kay yadhhab khushu'ahu wa yulabbisu alayhi salatu. Na katika kuthibitisha kwamba ni adui yetu, basi yeye hufanya bidii pindi tunaposwali kututia wasiwasi ndani ya swala, na namna anavyojaribu kutuchanganya akili na kujaribu kupeleka akili yetu kwenda mbali kwa kuleta mawazo na fikra tofauti, fikiria hili, kumbuka lile, mpaka mmoja wetu hajui swala imeisha saa ngapi. Na ulama wanaendelea kusema walwaswas yu'radu likulli man tawajjaha ila Allah ta'ala bidhikri au bighairihi min at-ta'at. Na hii waswasi huja pindi unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na pia unapojaribu kuswali, na pia huja kwa njia nyingine tofauti. La budda min dhalik, hamna budi, shetani lazima awe pale. Sasa maadamu shetani lazima awe pale na yukuandama, suluhisho ni nini? Suluhisho ni mambo mawili. Walilabdi fayambaghi lilabdi an yathbuta wa yasbir, lazima ubakie pale pale, ung'ang'ane, usiachilie kamba ya Mungu. Wayasbir, na uwe na subra katika jihadi hii baina wewe na shetani. Wayulazima ma huwa alayhi fihi min adh-dhikri was-salati wala yattajir, na mtu adumu na kulazimu swala na dhikri, na wala asiwe ni mwenye kukasirika, mimi mbona swala yangu hivi. Hamna suluhisho, shetani lazima atakuandama. Na ukiwa na subra na ubakie pale pale na ung'ang'ane, mwisho atakuacha. Wanasema ulama, fa innahu bimulazamati dhalika yansarifu anhu kaida shaitan. Kwa kudumu na kuwa na subra na kumtaja Mwenyezi Mungu zaidi, ndo itakupatia nguvu kuweza kumfukuza shetani, kwa sababu vitimbi vyake atafanya mwanzo mwanzo na atakurushia hili na lile, lakini ukifuatiliza wewe utateleza.
Lakini uking'ang'ana na kudumu katika hali kama hiyo, basi mwisho ataacha, kwa sababu vitimbi vyake ni vidogo. Allah amesema katika Qur'ani juu ya vitimbi vyake, inna kaida shaitani kana dhaifa, inna kaida shaitani kana dhaifa, kwa hakika vitimbi vya shaitani ni vidogo, ni mwanzo mwanzo. Ni kama vile mmoja wetu anapojaribu kuamka usiku kuswali tahajjud, anahisi uzito. Ni kama mmoja wetu anapoamka, anapotaka kuamka kuja kuswali alfajiri, anasikia adhan, anahisi uzito, lakini ni hapo mwanzo mwanzo. Wewe watakana ung'ang'ane, ukishainuka ukaingia chooni kutawadha, washangaa ile usingizi yote imeenda wapi? Hivi ndo alivyo shetani, atajaribu kushindana na wewe na atajaribu kukupambia mambo, lakini mwisho wewe utamshinda ikiwa utakuwa uko tayari kuwa na jihad na yeye, na mwisho utafaulu. Ayuha almu'minun, na hii ndo hali ya mu'min al-abd salih. Ulama wanasema mmoja katika Mayahudi na wengine katika Manasara walikuja, kama alivyosema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wakawaambia ulama wa Kiislamu, sisi tunaposwali au tunapofanya ibada tuna khushu' wala hatung'ang'ani na sheitani. Kwa nini nyinyi mpaka mung'ang'ane na sheitani? Swali zito. Tunapofanya ibada sisi Mayahudi au Manasara, hii nyinyi kung'ang'ana na khushu' na nini hatuna sisi, it's very easy. Elimamu akamjibu akasema, wakasema qalu inna alyahuda wan nasara yaqulun la nuwaswas, hatupati waswasi mnayopata nyinyi katika swala zenu pindi sisi tunaposwali. Sheikh akasema qalu sadaqu, wamesema ukweli, hawapati waswasi. Kwa nini? Wama yasna'u shaitanu bilbaiti alkharib, kama nyumba imeharibika shetani atafanya nini kazi pale? Anatafuta mahali ambapo nyumba iko sawa, lakini nyinyi mko katika njia ipotofu, hata hana haja kuwasumbua na ibada zenu. Ayuha almu'min, madamu waswasi ni lazima, kuna baadhi ya mwelekeo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia pindi tunapopata wasiwasi kutoka sheitani tunapokuwa ndani ya swala. Kuna baadhi ya suluhisho kwa tatizo hili. Jambo la kwanza, tuangalie nasiha aliyotoa kwa Abil As radhiyallahu anhu, hadith sahih fi sahihi Muslim. Abil As asema, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna shaitana qad hala baini wa baina salati wa qiraati yulabbisuha alai, kwa hakika ninaposwali mimi shetani amekuwa ni mwenye kunitatiza ndani ya swala yangu. Yani mimi nikijaribu kuingia, nikijaribu kuconcentrate na swala yangu nampata yeye katikati, na amenishawishi ndani ya swala naposwali, amenishawishi katika masomo Qur'ani ninayosoma pia fi qiraati wayulabisuha, na mpaka amefika wakati kunichanganyisha, nimeswali raka hii au raka ile. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhaka shaytanun, huyo ni shaytani, na kuna shaytani maalum wa kukuharibia swala yako. Dhaka shaytanun yuqalu lahu Khanzib, huyu ni shaytani ambaye anajulikana kwa jina Khanzib. Fa idha ahsastahu, ukihisi huyo ashakuja, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fata'awadh billahi min, muombe Allah akulinde na shari zake. Watful ala yasarika thalathan, na upulize mara tatu ikiwa ndani ya swala sehemu yako ya kushoto. A'udhu billahi minash shaitani rajim, tu tu tu, mara tatu. Hii ndo mwongozo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa, na hii ni sunna ambayo watu hawajui, na wale ambao wanajua pia shetani ametumia hiyo sunna kuwashughulisha pia, kiasi cha kuwa mmoja katika ndugu zetu ambaye ameenda Moroko asema, siku moja tumeenda tumeswali msikitini, Kuna mtu hataki, kila saa nafikiri shetani amekuja, asema a'udhu billah tu tu, a'udhu billah tu tu, mara tatu, mpaka mwisho nikasema huyu ona mimi ndo shetani ama ni mwingine? Asema mpaka nikakuwa na shaka, asema huyu niona mimi ndo shetani, kwa sababu ya mara anapotema mate upande wa kushoto mara kadhaa. Kwa hivyo hii ni sunna, wasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, watful ala yasarika thalathan, puliza katika kushotoni mwako mara tatu. Umeswali, akili imeenda yarudi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii ndo sunna na suluhisho. Suluhisho nyingine, au shetani vile anavyofanya katika mbingu zake, ni kwamba anakutia shaka ndani ya swala yako, hujui raka mbili, raka tatu, raka tano. You are cautious, especially kama si swala za jamaa, kama ni swala za sunna ambayo unazoswali mbili mbili, kama ile kablia kabla dhuhur unaswali mbili mbili, anatumia opportunity kama hiyo. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi alladhi rawahu al-Bukhari, inna ahadakum idha qama yusalli jaa ash-shaytanu falabbasa alayhi, yani khalata alayhi salatahu wa shakkakahu fiha. Kwa hakika shetani mmoja wenu anaposwali, shetani hujileta pale akaanza kumshawishi kwa kumchanganyisha ameswali raka ngapi na kumtia shaka. Amchanganyisha ni tatu ni nne, bali humtia shaka akamwambia hii ni ya tano. Katika hali kama hiyo, hata la yadri kam salla, mpaka mmoja wenu hajui ameswali ngapi. Katika hali kama hiyo, fa idha wajada dhalika ahadukum falyasjud sajdatayn wa huwa jalis. Mmoja wenu akipata shaki kama hiyo, dawa yake ni pale unapokaa katika tahiyatu kuleta sijda mbili. Na njia ya mwisho ambayo nitakayotaja shetani kumshawishi mtu ni kwamba mmoja anafikiri udhu wake imevunjika kama iko ndani ya swala. Hii ni katika mbinu ya shetani. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi alladhi akhrajahu at-Tabarani fi al-Kabir, asema inna ash-shaytana ya'ti, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ash-shaytana ya'ti ahadukum wa huwa fi salati hatta yaftahu maq'adati. Shaitani huja ndani ya swala, mmoja wenu akiingia ndani ya swala mpaka hujaribu kufungua makalio. Makalio ni sehemu unayokalia. Akafikiri mtu ametokwa na upepo, lakini si upepo, ni kazi ya shetani. Kisha asema fayukhayalu ilay, kisha kumtia wasiwasi, annahu hadatha wa lam yuhdith, anaona kama ametokwa na upepo kwa nyuma. Kwa lugha mitaani tutasema ameshuta ama ni mashuzi. Mtu anafikiri amevunja udhu au ametengua udhu katika hali kama hiyo, lakini ni shetani. Kisha Mtume atoa suluhisho sallallahu alaihi wasallam, fa idha wajada ahadukum dhalik, mmoja wenu akiwa na shaka kama upepo imemtoka ama haijamtoka, fala yasrifanna au fala yansarifanna, asiache kuswali, asivunje swala yake, udhu wake ipo, hata mpaka yasmaa saut, asikie saut, sautu dhalik biudhuni, asikie kwa sauti yake kwamba amesikia sauti upepo imemtoka kweli, au yajidu riha dhalika bianfi. Unless usikie haya mawili, mmoja katika haya mawili, umesikia sauti upepo imekutoka kwa masikio yako, ama umepata harufu umehisi kupitia pua yako. Mtume swalla salam asema usitoke, akili yako ikikwambia kwamba udhu wako imevunjika, unasikia kama kitu imetoka, lakini hujui kama imetoka ama haijatoka. Hii ndo kazi ya shetani. Kwa hivyo ni adui yetu, na katika njia ambayo swala huharibika ni wasawis za shetani. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.